Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, ndugu yenu Dr. Mangulingwa Alhabib Mangulingwa au Ustadh Yasin, nipo hapa na leo nimekuja kutoa somo hili. Wengi hii dawa huwa wananiuliza sana, shekhe, hiyo habati soda ni ipi? Hii dawa habati soda ni hii. Hii ni ujazo wa robo kilo, subhanallah. Huu ni ujazo wa robo kilo ya habati sauda au black seeds. Sawa? Black seeds ni hii ambayo inakuwa ni ya unga, lakini black seeds yenyewe ambayo kama mbegu huwa kama hii, lakini inakuwa ni vijitu mbegu, vimbegu mbegu. Lakini black seeds ambayo ni habati sauda huwa ya unga ya aina hii ambayo wengi wanakunua ya unga iliyosagwa. Ukiniuliza kati ya hii iliyosagwa na ile ambayo isiyosagwa ya mbegu ipi bora, nitakushauri kachukua ya mbegu afu then usage. Sawa eh? Lakini hii black seeds ni miongoni mwa dawa ambazo ni tiba ya maradhi yote. Ni miongoni mwa dawa ambazo ni tiba ya maradhi yote. Mtu anaweza kuambia bwana shekhe, mbona kila siku nasema dawa ya maradhi yote? Kuna dawa ambayo inatibu kila ugonjwa? Hey, zipo. Zipo dawa ambazo zinaingia kila sehemu. Zipo dawa ambazo zinaingia kila sehemu. Na vipo vitu ambavyo vinatibu kila sehemu, vinaingia kila sehemu. Sawa? Jambo la kwanza leo nitakutajia vitu vitatu. Lakini dawa zipo nyingi zinaingia kila sehemu. Nitakutajia vitu vitatu. Kwa kauli yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielezea vitu hivi. Jambo la kwanza alisema hakika ya habati sauda na asali ni tiba ya maradhi yote. Hiyo ni hadithi ambayo ni sahihi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza hivyo. Lakini hata Mwenyezi Mungu hapo kuna vitu vitu tushavipata ambavyo ni habati sauda na asali. Lakini hata Allah subhanahu wa ta'ala alielezea kitu kimoja. Alisema hakika tumejalia katika maji au kutokana na maji kila kitu kupata uhai. Kila kitu kupata uhai. Kwa kutokana na maji, kama una ugonjwa basi utapata uhai. Kutokana na maji, kama una maradhi basi utapata uhai. Kama una kiu, kama una njaa utapata uhai. Na ndio maana mtu hata akiwa na njaa kiasi gani, kama kuna maji, maadamu kuna maji hawezi kufa njaa. Sisi tumeelewana vizuri hapo eh? Atapata muda wa kusurvive. Sawa eh? Lakini cha kuzingatia, kuna asali ni tiba ya maradhi yote, inaingia sehemu zote asali. Labda usijue tu namna ya kuitumia hiyo asali, na labda usijue tu namna ya kuichanganya dawa fulani hiyo asali itibie ugonjwa fulani. Labda usijue tu namna ya kuchukua habati sauda kumixi na dawa fulani, kuichemsha au kuipika au kuiloweka na kitu fulani itibu maradhi fulani. Labda usijue tu uchukue maji uyatengeze fulani, uyafanye hivi fanye hivi itibie kitu fulani. Hiyo ni elimu au swala la kielimu ambalo lipo katika mfumo wa kitaaluma. Kwa hiyo hatupasi kulaumu au kumkashifu mtu anapokuambia kwamba hii ni dawa kitu fulani, dawa kitu fulani. Kuna watu wanauliza sana, bwana shekhe, nimeenda nimeulizwa swali bwana, kuna mtu nimemuuliza swali bwana, dawa hii inatibu hivi hivi, kasema natibu. Je, hii ni sahihi? Naambia ni sahihi, ndiyo, kafundishwa. Kama mtu amefundishwa amekwambia kitu fulani ukikichanganya ni dawa kitu fulani, mimi nani nipinge? Kwa sababu elimu ni pana. Kwa hii habati sauda, ndugu zangu, ni tiba ya maradhi yote kwa kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mimi namwamini na mimi namfuata. Kwa hii habati sauda, kama mtu ana maradhi ya tumbo, ana maradhi ya kichwa, ana maradhi ya chango, ana maradhi ya uzazi, ana maradhi ya uzazi, ana maradhi ya ngiri, ana maradhi kadha wa kadha wa kadha, atafute habati sauda aichemshe anywe. Kama tumbo linakuuma sana, basi chukua hii habati sauda, chota kijiko kimoja, lamba, mung'unye, kunywa. Isipokuwa kifanya hivyo baada ya dakika kadhaa tumbo lazima litauma. Ile hali ya tumbo kufinya kuuma sana, usishangae, itauma baadaye itakata, na ikishakata umepona biidhnillahi taala. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana ya kujifunza kutokana na hizi tiba ambazo ni nzuri. Hata mtu ambaye wale ambao wanasema hakuna ugonjwa wa ukimwi, tumia hii, inapandisha sana CD4. Tumia hii, inaponesha biidhnillahi taala. Mtume haongopi hata siku moja. Lakini sisi Waislamu wa sasa ukiambia kitu fanya hichi hichi, hawaamini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kitu ambacho mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasifia kwenye Qur'ani, Ina hazungumzi kwa matamanio yake, isipokuwa ni wahi. Amesema habati sauda na asali ni tiba maradhi yote, lakini watu hao hao wakiambiwa hii ni tiba hawaamini. Sasa kama tiba maradhi yote, ukimwi si ugonjwa? Na Mtume akashaelezea kwa nini asitumie. Hebu tumia sasa, insha Allah utakuja utakaa sawa biidhnillahi taala. Mwisho ni kombe tu, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe.